Karibu tuzungumze kuhusiana na mengi hasa katika sekta ya afya, na nikujuze tu kuwa serikali ya Marekani imekuwa ikishirikiana na Tanzania katika maeneo mbalimbali, ikiwemo pia kupitia mpango wa rais wa Marekani wa kudhibiti malaria PMI, na hii imekuwepo tangu mwaka 2006 na imewekeza zaidi ya dola za Kimarekani 747 ili kukabiliana na ugonjwa wa malaria. Sasa ushirikiano huu mkubwa umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vile viwango vya vifo vya watoto na ugonjwa pia wa malaria kwa karibu asilimia nyingi, na tutafahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kifanyika. Lakini Disemba 12 ya mwaka huu, USAID ama shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa lilitangaza kuhitimisha miaka 4 ya mradi wa udhibiti wa vimelea vinavyosababisha ugonjwa wa malaria kupitia mpango wa rais wa Marekani wa kudhibiti malaria. Tutafahamu mengi kutoka kwake mshauri wa mpango wa PMI hapa nchini Tanzania, Naomi Serbantez. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na mengi ambayo mmekuwa mkifanya ikiwemo miradi mbalimbali, lakini huwa sasa ndio unakamilika, miaka 4 umekuwepo. Labda utupe tathmini ya mradi huu, ni kwa kiasi gani mmefanikisha yale malengo mliyoyaweka.
Asante sana. Kwanza napenda kushukuru kwa kuwa na mimi hapa leo asubuhi. Ni kweli kwamba shirika la USAID kupitia mpango wa Rais wa Marekani PMI, President's Malaria Initiative, imekuwepo Tanzania toka 2006. Na kutoka wakati huo kumekuwa na mipango mingi au miradi mingi ambayo imekuwa inaifanya, na miradi hii inakuwa na kipindi maalum. Kwa hiyo kipindi cha huu mradi ambao tunamaliza mwezi wa 12 ilikuwa ni miaka 4 ambao ulianza mwaka 2020 ambao unaishia mwaka huu 2024. Na katika kipindi cha miaka 4 huu mradi ulitekeleza afua zake kwa gharama ya karibu milioni 43 za Kimarekani, na ilisaidia kote Tanzania bara na visiwani. Na kazi kubwa ambazo ilikuwa nayo, cha kwanza kabisa ilikuwa ni usambazaji wa vyandarua, na wamesambaza vyandarua zaidi ya milioni 20 kote bara na visiwani. Na katika maeneo ambayo walikuwa wanafanya kazi, walikuwa wanafanya kazi sehemu ambazo kuna maambukizi zaidi ya malaria. Tunajua kila mkoa una maambukizi tofauti, ingawa tunasema kwamba malaria imepungua kwa asilimia almost karibu nusu, kwa sababu kwa tafiti zilizofanyika na National Bureau of Statistics NBS ambazo walifanya mwaka 2015-16 ilionyesha viwango vya malaria vilikuwa ni asilimia 14. Walivyokuja kufanya tena mwaka 2022 viwango vya malaria kuonekana vimepungua mpaka asilimia 8. Kwa hiyo utaona kabisa kama nusu nzima imepungua. Lakini hatuwezi kusema kwamba mradi huu mmoja tu ndio uliweza kusababisha mapunguzo yote hayo. Wadau wako mbalimbali na pamoja na USAID, PMI, lakini pia na USAID PMI tunafanya afua nyingi ukiacha hii ya kusambaza vyandarua. Tunanunua dawa, tuna improve services katika vituo vya afya, tunaelimisha jamii, tunasaidia mifumo ya afya pia na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo hatuangalii tu kitu sehemu moja, tunaangalia sehemu nyingi kutokana na ule mpango wa taifa ambao nao ambao ndio sisi tunasaidia serikali ya Tanzania katika juhudi zake za kumaliza malaria hapa Tanzania bara na visiwani.
Sasa changamoto kubwa kwenye kutokomeza malaria mmeiona iko katika eneo gani? Ni swala la elimu, ni swala la rasilimali, ama ni sehemu gani hasa ambayo bado inaonekana ina changamoto?
Changamoto iko sehemu zote hizo ulizozitaja.
Ndio.
Kote bado kuna changamoto. Na nzuri ni kwamba serikali ya Tanzania imejidhatiti chini ya Rais Samia, wamejizatiti kote Tanzania bara na visiwani kumaliza kabisa malaria. Kama unavyojua Zanzibar maambukizi yako chini ya 1% kwa muda mrefu sana sasa, karibu miaka 10. Na huku bara ndio tunakuja. Kuna sehemu ambazo ziko chini ya 1%, kuna sehemu ambazo maambukizi yako zaidi ya 20%. Kwa hiyo kila mkoa uko tofauti ukiangalia zile takwimu ambazo zinakusanywa na NBS. Kwa hiyo changamoto ziko, changamoto rasilimali, changamoto pia ya rasilimali watu kwenye vituo vya afya. Utaangalia changamoto pia ya mabadiliko ya hali ya hewa, na pia changamoto nayo pia mbu ambao ambao wanaeneza ugonjwa wa malaria nao wanabadilisha tabia zao. Kwa hiyo serikali ya Tanzania kote bara na visiwani ina mikakati maalum ambayo sisi wadau wa afya sasa, wadau wa maendeleo ndio tunawasaidia katika kufanikisha yale malengo aliyokuwa nayo. Na tunajua kabisa kwamba kwa Zanzibar wanataka kumaliza kabisa malaria.
Kabisa, wanataka, hawataki tena malaria iwe ni tatizo kwao. Na huku bara pia na wao wanamaliza malaria, wanataka kumaliza malaria kabisa. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi kwa maeneo mbalimbali, na kitu ambacho tunaangalia zaidi ambacho sisi wadau wa maendeleo tunajaribu ku advocate zaidi ni kwamba pia na wale wadau wa private sector, wa mashirika binafsi waweze pia nao kushirikiana na serikali katika kusaidia hizi hatua au mapambano walikuwa nayo dhidi ya kumaliza malaria Tanzania.
Na ukiangalia Zanzibar kama ulivyosema, na takwimu zinaonyesha kwamba imetangulia zaidi kuliko huko bara. Ni vitu gani ambavyo vimeifanya Zanzibar pengine ifanye vizuri zaidi kuliko huko bara katika jitihada za kutokomeza malaria?
So ukiangalia Tanzania bara pamoja na Zanzibar yote ni nchi moja. Lakini Zanzibar ni kisiwa kwa kimezungukwa na maji. Alafu ni sehemu ndogo geographically ukilinganisha na huku bara. Kwa hiyo afua ambazo zimekuwa zimepelekwa kule Zanzibar ambazo zinatengenezwa Zanzibar ni afua hizo zinatengenezwa huku bara. Lakini sababu bara ni kubwa na kwa udogo wa resources ambazo au rasilimali ambazo zipo zinakuwa hazitoshi kufanya kila kitu kama kinachofanyika Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ndogo. Kwa hiyo maendeleo au mafanikio yameonekana zaidi Zanzibar kwa sababu ni mji ambao umezungukwa na maji. Kwa hiyo ukija kwa mfano huku bara kuna sehemu ambazo nimesema nazo maambukizi ya malaria yako chini ya 1%, lakini bado kuna sehemu zingine maambukizi yako juu sana. Kwa hiyo sasa rasilimali ziko chache. Kwa hiyo huwezi ukawa unaangalia sehemu ile tu ambayo inaonyesha mafanikio. Lazima uone sehemu ambayo kuna shida ili iweze kusaidia watu wengi zaidi. Kwa hiyo udogo wa Zanzibar unasaidia pia, na pia kwamba ile movement ya watu ni tofauti na huku bara. Umeona? Kwa hiyo na pia resources, kwa sababu unapochukua resources unapopeleka Zanzibar na zingine za kuja mainland, mainland ni kubwa sana. Kuna mikoa 20 nadhani 20 26, sina uhakika, but lakini Zanzibar iko ni ndogo sana. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti ukilinganisha kusema kwamba nini Zanzibar kimefanyika vizuri huku bara kijafanyika. Kote wanafanya kazi nzuri sana. Serikali ya Tanzania kote Zanzibar na huku bara wanafanya kazi nzuri sana. Lakini maendeleo saa nyingine yanakuwa sehemu nyingine yanachelewa, mengine yanaenda sehemu yanaenda haraka zaidi. Kwa hiyo kwa Zanzibar imefanikiwa, lakini bado hawajaweza kumaliza malaria kabisa, lakini ndio wanaelekea huko.
Lakini kuna wakati pia Zanzibar ilifikia maambukizi 0% na ikawa ni kwa kiasi kikubwa matumaini haya yako mbele. Vipi pia kwa upande wa mikoa ambayo yenyewe imekuwa bado idadi ni kubwa ya maambukizi yenyewe hasa mmebaini ni vitu gani vya ziada ambavyo vinaweza kufanyika ili kusaidia?
Yeah. Kwa kama nilivyosema huku Tanzania bara kwamba kuna mikoa ambayo maambukizi bado yako juu kama Tabora, ukienda Mtwara maambukizi yako zaidi ya 20%. Kwa maana yake bado ni tatizo kubwa sana. Na Zanzibar kwa tunasema yuko chini ya 1%. Hatujafika sifuri lakini yako chini ya 1% na wanaelekea kwenda huko kwenye sifuri. Lakini uzuri ni kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania, Wizara ya Afya ina mikakati maalum na wanatumia sana takwimu ambazo zipo zinapatikana hapa nchini ili kuweza kupeleka afua katika sehemu tofauti, na afua hizo zisiweze kufanana kwa sababu matatizo ya kila mkoa yako tofauti. Kwa hiyo sehemu ambazo kuna maambukizo mengi zaidi, kwa hiyo kule wanapeleka afua nyingi zaidi ili kuweza kusaidia na kushusha maambukizi. Na zile sehemu ambazo inaonekana maambukizi yako chini, then wanapeleka afua nazo tofauti. Kwa hiyo kitu kinachofanyika Dar es Salaam uweze kukuta kinafanyika na Tabora hicho hicho, au kitu kinachofanyika Arusha ambako maambukizi yako chini uweze kukuta kinafanyika Mtwara. Kwa hiyo uzuri ni kwamba serikali kutokana na mipango ambayo imeweka na mikakati ambayo imeweka inakaa chini pamoja na wadau na kusema sasa tunaomba mtusaidie mikoa hii na hii na hii ambayo maambukizi yako juu ili tuweze kuyashusha chini. Kwa hiyo huo mpango lazima ufanyike pamoja. Na ndio maana tunasisitiza kwamba tunahitaji private sector na wao waweze kujoin serikali ili kusaidia kwenye mapambano dhidi ya malaria.
Sasa kwa upande wa huu mradi ambao umekamilika kwa miaka yake 4, nini kinafuata? Kuna namna yoyote ndio mapambano haya ya malaria yamekamilika kwa upande wenu, ama kutakuwa na namna tofauti pia ambavyo mtafufua mradi mwingine?
Kwa hiyo kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba USAID au PMI pamoja wanakuwa na miradi mingi mingi. Kwa hiyo huu mradi mmoja ulikuwa ni wa miaka 4.5, kwa hiyo sasa hivi unaenda unaisha. Kwa hiyo mradi mwingine upo tayari ambao tumeshaanza kufanyia kazi, haujaanza bado. Kwa hiyo commitment ya US government au serikali ya Marekani kusaidia serikali ya Tanzania kupambana na malaria inaendelea pale pale. Huu mradi utaisha, utakuja na mwingine. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba sio kwamba serikali ya Marekani kupitia USAID inasema kwamba PMI inaondoka Tanzania. Hapana. PMI itaendelea kuwepo Tanzania, lakini kinachoisha ni mradi na mradi mwingine utakuja. Kwa sababu huu mradi ambao unaisha sasa hivi ni kwamba unasambaza vyandarua, ndio kazi yake kubwa. Na vyandarua ambavyo vyenye dawa, sio vyandarua tu, ni vyandarua vyenye dawa ambavyo ni hafua muhimu sana katika kupambana na malaria. Kwa hiyo kwa ajili ya umuhimu huo na kwamba ili tuendelee ku save more lives, kwa sababu vyandarua ni kama life saving tool. Unaona, kwa hiyo ili kwenda tuendelee ku save lives, kwa hiyo lazima hiyo kutakuwa kuna mwendelezo. Kwa hiyo serikali ya Marekani itaendelea kusaidia kununua vyandarua na kuvisambaza vile vyandarua, lakini mpaka tujue huo mradi mwingine utakapoanza, then utaendelea, lakini utaanza tu karibuni na uko kwenye process nzuri.
Na ukijaribu kuangalia unaona kwamba kuna shida kidogo pia ya uelewa kuhusu matumizi ya vyandarua, na hasa mengine yanahusishwa na imani, imani tu za watu. Mtu anafikiria kwamba chandarua chenye dawa, kwa nini mtu ananipa chandarua? Hii dawa ni nini hasa? Na tumeona pia kuna wengine wanasimulia tofauti tofauti, na wengine badala yake mkishawapa vile vyandarua, badala ya kwenda kuvitumia kulalia, wengine wanageuza matumizi, wanafanya matumizi mengine.
Inaweza ikamwathiri.
Hii changamoto mmekabiliana nayo vipi?
Ni kweli hayo mambo ya tunataka mambo ya mtaani ya kusema kwamba ukilalia chandarua mara unaweza usizae au ukapata shida gani yako mengi sana. Oh, mara sipumui, nikalala ndani ya chandarua sipumui.
Au dawa inayowekwa.
Kwa hiyo tunakutana na hizo changamoto nyingi sana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba PMI imekuwa Tanzania toka 2006. Kwa hiyo na tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu zaidi na serikali ya Tanzania. Na tumekuwa tuna pia miradi ya kuelimisha jamii ambayo tulikuwa tuna support. Na kitu kikubwa ni hiyo, kwa sababu saa nyingine pia sisi wote including mimi na nyinyi unapokuwa unapewa kitu cha bure ukithamini, ndio tatizo lake tunalo. Yaani unapopewa kitu cha bure hukithamini,
Na unakuwa unajiuliza kwa nini
yaani unaona kwamba yani kwa sababu hujaingia effort yoyote, kwa sababu kwa mfano hivi vyandarua vinapewa bure, hununui kwa hela yoyote ile, ni wewe unaenda unaandikisha, unapewa chandarua, unaenda kukitumia. Sasa ni kweli kuna shida bado kwenye kuelimisha jamii, na tunasisitiza kwamba hata unapopata kile chandarua ukitumie kila siku usiku, yani lazima ukitumie, yani usipokitumia hakitakusaidia. Sasa utaanza kusema oh, serikali inatuletea vyandarua hivi, alafu lakini bado mtu anaumwa malaria. Lakini chandarua nacho amekeka kabatini. Kwa nini umekeka kabatini? Oh, siwezi kupumua. Kweli chandarua hakiwezi kupumua. Chandarua kina vitobotobo vingi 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 vingi. Wewe hiyo hewa gani ambayo haingii kwenye chandarua? Unaona? Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii, na pia ni kwa sababu ya ugonjwa wa malaria umekaa hapo muda mrefu sana. Kwa hiyo mtu akipata tu fever haraka haraka anajua hii malaria, anaenda kituo cha kwa pharmacy ananunua dawa anakunywa, aendi kuangalia kwa nini kama kweli ile anavyojisikia homa anaumwa malaria. Kwa hiyo nayo tunasisitiza sana, sio kila homa ni malaria. Unapopata vuguvugu, unajua unasikia mwili joto, unasikia tumbo linasumbua au nini, nenda kituo cha afya kapime, na kama una malaria utapewa dawa. Na hiyo dawa pia ni bure. Ukienda vituo vya afya vya serikali ni bure, unapewa dawa, unatakiwa uimalize dawa.
Na kupima malaria inatakiwa pia iwe bure, sio?
Ni bure. Kwa vituo vya serikali ni bure. Sasa ukitaka kwenda cha private ndio watakuchaji, lakini vituo vya serikali vyote ni bure. Kupima na dawa ni bure. Chandarua ambao wanaenda kwenye vituo vya afya ni bure kwa mama wajawazito na watoto. Ikiwa ni kampeni inapita manyumbani ni bure, lakini lazima tuvitumie. Yaani sisi Ili tuweze kuisaidia serikali ikamaliza na kumaliza malaria, lazima tutumie vile vitu tunavyopewa, na ambayo imekuwa ni shida kwa kweli, imekuwa bado ni shida.
Sasa natamani kujua kwa sababu sasa hivi Afrika inapiga hatua kwenye chanjo, vaccine. Nataka nijue support yenu kwa Tanzania kuhusu chanjo ya malaria.
Ni kweli kuna chanjo mbili tayari zishapitishwa na WHO kwa ajili ya matumizi, na chanjo moja pia tayari inafanyiwa utafiti hapa hapa Tanzania na Ifakara Health Institute. Kwa hiyo manake ni nini? Manake tayari inatupa sisi Tanzania kuwa mbele katika kuanza kutumia hizi chanjo za malaria. Tanzania kama serikali na chini ya Wizara ya Afya bado iko kwenye mikakati ya kujiandaa na kuweza kuanza kutumia hizi chanjo. Kwa hiyo serikali itakapokuwa tayari, mara nyingi afua yoyote ile kabla hawajaianzisha lazima waipitie, wakubaliane nayo, alafu sasa ndo wanaambia sasa wadau kwamba sisi tuko tayari kufanya kitu fulani. Then wadau ndo mnakuja mnaanza kuwasaidia wao kuweza kutekeleza wanachokitaka kufikia.
Kwa hiyo nyie sasa kama USAID kwa hatua ya sasa.
Kwa hatua sasa hivi bado tuko kwenye mazungumzo na serikali, na mpaka serikali itakapokuwa tayari basi watatuambia rasmi, then USAID itakuwa pale katika kukusaidia na kuangalia eneo gani wanalosaidia, kwa sababu lazima ujue pia kwamba serikali ina mikakati yake na serikali ina vipaumbele vyake, na wadau hawaji na kusema kwamba tuko hapa tunafanya kitu fulani. Hapana, kila kitu ambacho wadau wa maendeleo kwenye afya inakuwa inaongozwa na serikali na Wizara ya Afya.
Ndio.
Na Wizara ya Afya inakuwa na mikakati yake ya muda kwamba miaka 5 au miaka 6 au miaka 10. Katika mikakati ya malaria ambayo ipo sasa hivi, wao wakisema kwamba tuko tayari kufanya kitu fulani, then wadau na shida yetu iko sehemu fulani ambapo tunataka mtusaidie, then wadau ndo mnakaa mnaangalia, okay, sisi tunaweza tukasaidia sehemu hii au sehemu hii au sehemu hii, kwa sababu hata USAID pia haisaidii kila kitu, haifanyi kila kitu. Hata PMI haifanyi kila kitu. Kwenye malaria hatufanyi kila kitu, kwa sababu kuna vitu vingi, lakini kuna vitu vingine serikali inafanya, kuna vitu vingine inafanya mdau mwingine, na vitu vingine ndo PMI au USAID wana support.
Kumekuwa pia na matumizi ya teknolojia kwa kiasi katika kutafuta yale mazalia ya mbu, zikitumika zile drone pia ama ndege zisizo na rubani. Kuna namna yoyote pia katika huku mnafikiria kuwekeza?
Ni kweli teknolojia tunaitumia sana. Hata huu mradi ambao unaisha pia umetumia sana teknolojia katika hata uandikishaji wa vyandarua, kuangalia vimeenda vingapi, vimeenda wapi, matumizi, kuwakumbusha watu kulalia ndani ya vyandarua, tunatumia teknolojia pia. Na ni kweli hiyo teknolojia au innovation ya kutumia drones katika afua nyingine za malaria tayari imeshaanza kufanyia utafiti Tanzania. Najua hapa Tanzania bara inafanyia utafiti na kule Zanzibar pia inafanyia utafiti, na katika utafiti huo ni mpaka tutakapopata majibu tuangalie wapi inafanyika vizuri, na inafanyika vizuri inatupa matokeo yale tunayotegemea, then tunakaa tunaangalia kama hiki ni kitu ambacho serikali inataka kwenda nacho na kwamba serikali pia ya Marekani na mipango yake inaweza ikasaidia pia.
Naam, asante sana Naomi. Na tunapoelekea kumaliza, pia ni mambo gani hasa ambayo unashauri jamii katika kuendelea kujikinga na kujilinda dhidi ya malaria?
Asante sana. Cha kwanza napenda kusema alichokuwa amesema kakaangu hapa kwamba lazima tubadilike. Yaani sisi wenyewe lazima tubadilike. Serikali inatusaidia, inatuletea wadau, wanatupa vitu vya kutumia, lakini watu hawatumii. Sasa tusipotumia tutamalizaje hili tatizo? Kwa sababu watu wanasema kwamba oh, malaria ipo miaka mingi, kwa nini malaria haiishi? Mnafanya vitu vyote hivyo, kwa nini malaria haiishi? Haiwezi kuisha kama wewe mwenyewe haufanyi chochote pia. Nyumbani kwako nje tu unakuta kuna mazalia ya mbu, kumetuama maji, lazima utoe yale maji, uzibe. Unapewa chandarua, lazima ukitumie kila siku.
Yeah.
Unaosikia homa, lazima uende kituo cha afya ukaangalia kama kweli ile ni malaria, ili upewe dawa na umalize. Kwa hiyo sisi wenyewe community lazima tufanye something ili tuweze kusaidia serikali katika hatua zake ili tuweze kutokomeza malaria. Zero malaria start with me.
Na kuna hii dhana watu wanasema bwana, kila mtu ana malaria. Sasa ukienda kupima lazima utaikuta.
Sijui na ukweli kiasi gani.
Sio kweli. Sio kweli.
Kila mtu ana malaria.
Yaani
Sio kila mtu ana malaria na sio kila ukienda kupima unakuta na malaria.
inategemea
Hapana, hapana, hapana. Ndio hicho nasema kwamba yani ndio hizo stori za mtaani.
Na ndio maana mtu akijisikia tu unaumwa anaenda kutafuta dawa.
anajua ni malaria.
Kwamba mtu ajua kwamba kila akiumwa tu akipata homa tu ni malaria. Tena bora hata mtu aende kituo cha afya. Wanaenda pharmacy ananunua dawa anaanza kunywa. Alafu ah, hii malaria haiishi mwilini, hii malaria haiishi mwilini. Hapana. Sio kila homa ni malaria. Ukijisikia vibaya nenda kituo cha afya kapima, watakwambia kama una malaria. Na sio kila homa ni malaria. Hiyo hapana, hapana. Tuna takwimu, tuna wanasayansi hapa Tanzania ambao wameshafanya tafiti nyingi sana na sio kila homa ni malaria.
Kabisa.
Naam, asante sana.
Kwa usiogope.
Usiogope una malaria.
Haya bwana,
Nimeuliza kwa niaba yako. Asante sana Naomi, tunakushukuru sana na tunakaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana, asante sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi cha Morning Trumpet.
Naam,
karibu tena.
Asante sana.
asante. Ni Naomi Serbantez ambaye ni mshauri wa mpango wa PMI hapa nchini Tanzania, tukizungumza kuhusiana na miradi ambayo PMI kupitia USAID pia imekuwa ikifanya hasa ya kudhibiti na kutokomeza malaria.